Na mtazamaji wetu wa NYTV, baada ya kumaliza ibada kanisani pale TAG Kitunda, na sasa tuko nyumbani kwa mchungaji kiongozi, Mchungaji Elia Rugwami, na hapa tuko eneo linaitwa Kibeberu Tsunami. Ni mahali ambapo uongozi wa WWK umemjengea mchungaji nyumba. Kama unavyoweza kuona hapo nyuma yangu ni mjengo mzuri mkubwa wa thamani, kama jinsi ambavyo tumesema kwamba WWK ni jeshi kubwa linafanya mambo makubwa, na leo hii tayari umekamilisha jengo hili na wanamkabidhi mchungaji kiongozi katika kilele cha sikukuu yao ambayo huadhimishwa kitaifa mara moja kwa mwaka. Na hili ni eneo ambalo tayari wamejenga nyumba ya mchungaji kiongozi na watakuwa wakimkabidhi leo rasmi. Na kama unavyoweza kuona ni eneo kubwa kabisa lenye nafasi ya kutosha, parking ya kutosha, na tutakuingiza ndani, utaweza kuona jinsi ndani kulivyoweza kujengwa kwa ustadi kabisa, na wameweza kujenga kwa gharama kubwa. Namfanya mchungaji aweze kumtumikia Mungu kwa nguvu zake zote, kutokana na jinsi ambavyo kanisa limekuwa pamoja naye, liko bega kwa bega kuhakikisha wanafanya kazi ya kumtumikia Mungu, ikiwa ni pamoja na mtumishi wa Mungu kukaa eneo zuri ambalo litamfanya apate hata faraga ya kuweza kuongea na Mungu na kuwainua washirika wa kanisa hili ili Mungu aweze kuwainua na kuwafanikisha kimaisha.
Cheza kwa Yesu aliye hai, maana yeye ametupa uzima na ukombozi. Mwambie jirani yako, wewe ni balozi wa Yesu Kristo aliye hai. Mimi na wewe ni balozi wa Yesu Kristo. Haleluya!
Piga vigelegele wakati anakuja papa Gabriel mtoto wa mwimbaji.
Tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tukwinoma, tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tukwinoma, nyema. Mwa Yesu tukwinoma tukwinoma, tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tukwinoma, tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tukwinoma, tuli mugati mwa Yesu tukwinoma tukwinoma.
Kuna supu hilo. Kuna supu la kibena hilo. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Elia Rugwami Ramadhani, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Christina, Bwana Yesu asifiwe. Sio mchezo bwana. Ukimtumikia huyu Sagodi, uongo mbaya bwana. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema. Chizi wangu tupo site na mambo yanajipa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si Asumani. Kama angelikuwa Asumani basi watu wangelituzibia dongo huko juu, lakini Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni jambo la kumshukuru Mungu, ametenda. Sisi tunaoamini katika Mungu, Mungu ametenda. Maana namkumbuka askofu wangu Elia Rugwami akiwa mwangalizi wangu wakati ule section ya Ilala ni babu kubwa, hayakuwezekana. Hatimaye 2024 kitu kimeitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wanawake wa machimbo mnaitwa nini Yerusalemu? Mungu awabariki. Endeleeni kuchizika mwaya na mbinguni tunaenda kulipwa taji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mweka hazina amesema utakayemuona amenuna basi jua huyo ni mshirikina au mrozi. Lakini sisi sote kwa macho yetu, sisi sio vipofu, sio matonya, tumekiona kitu kimeitika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tusifurahi? Lazima tufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujalianza ligwaride, maana hapa kuna gwaride hapa la kutembea mwana. Tunaizunguka nyumba tukitaja maneno ili washirikina warozi wote wa eneo hili la Kibeberu, sini kaskazini ni kusini washindwe. Mtumishi wa Bwana anapolala kwenye nyumba hii anakoroma. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, njoni waimbaji basi maarufu, mshike maiki alafu si tuzunguke tuje tumalize biashara hii.
Tumeshaingia ndani ya nyumba. Tendo linalofuata, kila mmoja ambaye ameingia ndani ya nyumba hii, basi unaweza ukashika dirisha, ukashika kabati, ukashika ukuta, ukashika kochi, meza, tiles zilizopo chini. Wewe shika, tutaenda kutamka neno la Bwana kwa ajili ya kuombea nyumba hii. Mungu aibariki na Bwana aende kuwalinda. Tamka neno kwa ajili ya nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa twende kuomba. Shika ukuta, kama unaweza ukainama, shika mpaka tiles hizi, shika makochi. Kwa mfano kama mimi hapa nashika makochi, shika hata nani soketi, nani hizi soketi. Wewe mahali popote shika kifaa kiwacho chochote. Twende kuomba. Baba Mungu wetu Yehova, tunakuinua Mfalme, tunasema ni asante Mungu, umetenda mambo makubwa Bwana kwa ajili ya mtumwa wako Elia Rugwami pamoja na mke wake Kristina pamoja na uzao wao. Baba, tunakushukuru wewe Mungu kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana umeitenda kwa ajili ya watumishi wako hawa Bwana. Nyumba hii ya Mungu tunaiweka wakfu mikononi mwako Baba, tunatamka neema, tunatamka ulinzi juu yao Baba, tunazingira mji huu, udongo wa ardhi hii Mungu tunauzingira kwa damu yako Yesu, tunapafunika mahali hapa e Bwana kwa mamlaka ya jina lako Yesu. Bwana utawalinda wote watakaoingia katika nyumba hii, wauone mkono wako, wazione baraka zako Mungu, wayaone matendo yako makuu kwa ajili Bwana atakayeingia humu Mungu auone mkono wako Bwana, utawalinda Bwana, utawatunza na neema yako Mungu naomba juu yao. Tunakushukuru Mungu wetu Baba, yote hii mikononi mwako katika jina la Yesu. Baba, tunakubariki nyumba hii, tuwabariki Bwana, wakalinde, wafanye kukua mahali hapa Bwana, tunaombea roho zote za magonjwa katika jina la Yesu, tauni yote isikaribie mji huu katika jina lako Yesu. Baba, twasema na kushukuru. Amen. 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 Basi turudi nje ili tukanene neno la Mungu kwa kifupi, baadaye tuendelee na utaratibu ambao wameuandaa kanisa la TAG Machimbo na hasa idara ya WWK.
Wanawake, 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 simama,
Mkurugenzi mkuu wa idara ya uinjilisti kitaifa, Askofu Spia Mwaipopo, anakutangazia sherehe za maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG yatakayofanyika Singida Manyoni kwenye uwanja wa shule ya msingi Tambukareli kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 24 Machi, utakaotanguliwa na mkutano mkubwa wa Injili kuanzia Ijumaa hadi Jumapili na kilele cha maadhimisho kufanyika tarehe 23 Machi 2024, na mgeni rasmi wa tukio hilo ni Dr. Magnus Muhiche. Wahusika wa maadhimisho hayo ni majimbo yote ya mkoa wa Singida, wakurugenzi na wainjilisti wote wa taifa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 47 39 97. Watu wote mnakaribishwa.